Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu mara tena kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, na kumbuka hapo jana tulikuwa naongea kuhusiana na casting down every imaginations. Tukapata kutambua kwamba vita vikuu ambavyo walokole twapitia ni vita vya mawazo. Twafika mahali twafikiria vitu ambavyo havipo, na ndiposa basi twafanya. Kuna watu wanafika mahali, ushaiona mtu ambaye unamuona, watu wanasema huyu mtu alikuwa ni mpole sana, lakini ukiangalia kitu ambacho amefika mahali amejihusisha nacho, kikitu ambacho amefanya, unajiuliza hii ni yeye ama what happened? Ndiposa huyu akachange akawa na tabia ya aina hii. Inakuwa ni jambo la kushangaza sana, somebody ambaye anakuwa mpole zaidi, lakini amefika mahali amefanya kikitu mpaka nyote mwajiuliza maswali. Naam, mara nyingi tatizo huwa na of late kumekuwa sana na watu we call msongo wa mawazo. Watu wanafika mahali watu mambo yamefanyika, mtu anakuwa na mawazo mengi, anakuwa na stress, kunakuwa na msongo wa mawazo. Vita vyetu walokole vingi vipo katika mawazo yetu, maana ukifikiria kushindwa utashindwa, ukifikiria kuhusu ushindi utashinda. Choose wisely. Bwana akusaidie. Ukimwona mke wako kwa mbaya na unafikiria kwamba huyu ni kama ni mistake, itakuwa vivyo hivyo hata kwa mmeo, itakuwa ni hivyo kabisa. Na ukimwona kwamba ni ako sawa, basi itakuwa ni the opposite. Bwana atakusaidia. Kwa hivyo Mungu akusaidie kwamba usio ni mawazo ya kinyume. Ndiposa Biblia inaongea kuhusu casting down every imaginations. Kwa hivyo tukienenda pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, niruhusu tuendeleze, na kama hukuwepo hapo jana, enda tu kwenye mtandao wa YouTube, enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja. Ukienda kwenye YouTube alafu search Himizo na Victor Mandala ama Victor Mandala Himizo, either way utapata ujumbe wetu moja kwa moja, na uhakikishe kwamba umesubscribe pale. Kwa yule ambaye amejiunga nasi hata hapa kwenye mtandao hapa for the first time, chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Naam. Na iwapo basi ungependa kusemezana nami, labda una swali au maoni, nambari ya kutumia simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Unaweza tuma pale kama unataka kusupport pia ministry hii, sadaka yako au hitaji la maombi pia ni sawa. 0722 24 39 49. Niruhusu twende moja kwa moja tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Na hapo jana basi tulisoma, na ningependa turejelee tu pale pale ambapo tulisoma, ili kama vile nilivyoahidi tuendeleze pale kitabu cha Wakorintho wa pili, 2 Corinthians sura yake ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to verse 5. Maandiko yanasemaje? Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kuangusha ngome, of course ngome ni stronghold, kuangusha stronghold katika maisha. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana, twasema asante, asante kwa neno lako siku ya leo, na pungu zidi kuongezeka. Nitumie kama chombo tu Yesu, ili kupitisha neno lako kwa watu wako. Roho Mtakatifu, shika usukani, nena pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam, pahala ambapo tumesoma tuangalie pale. Of course jana tukatilia uzito zaidi katika mstari wa 5, tukiangusha kila mawazo. Na hii leo basi nataka turejelee pale nyuma kidogo katika sehemu kifungu na nipate kutafakari hivi, na kabla tunapoendelea pale, tafakari hivi. Tunapoangalia mara nyingi, sijui kama ushaifika mahala ambapo umeenda vitani, unapigana vita fulani, na katika kule kupigana vita umefika mahali umepigana, umepigana, umeng'ang'ana, alafu unagundua kwamba si huyu alikuwa kwa mfano labda unabomoa nyumba, unataka kubomoa, unang'ang'ana, unatafuta mtu, kuna mtu ametoroka amejificha kwa nyumba, so mnaona ni mwizi, mnabomoa mlango, mnabomoa, mnagundua kwamba kumbe haikuwa door number 9, ilikuwa door number 10. So mmefanya kazi na kumbe mlikuwa mnafanya kazi kwa the wrong door. Naam, Kuna wakati mmoja kuna mamangu mzazi wakati mmoja akaenda hospitalini, alikuwa mgonjwa, nikaonekana sijui afaa afanyiwe, alikuwa tu mgonjwa, akaenda akafanyiwa matibabu na kadhalika, na sijui kulifanyikaje, kukawa na daktari wakamchukua wakampeleka theater enda afanyiwe operation. Na alipoenda pale manasi wamemshughulikia na wakaenda pale, daktari alipokuja sasa, washamtibu, washamtengeneza, washaandaa kila kitu kiko ready. Sasa imebaki tu daktari wa upasuaji amfanyie upasuaji. Alipofika pale akachukua kitabu, ile file ya mgonjwa, aliposoma akagundua, ah, sio huyu ambaye afaa afanyie operation. Walikuwa wamechukua the wrong patient, kwamba mamangu angefanyiwa operation pahala ambapo haikufaa, so it was wrong, ingekuwa vibaya. So alikuwa ameshapewa dawa za kulala na kadhalika, na kabisa kama daktari angeangalia file tena, then angefanyiwa operation na aumizwe bure pasipo sababu. Lakini Mungu akamlinda tu, daktari akaangalia kwa file tena. Naongea na watu ambao twafika mahali unafanya kitu ambacho ni wrong. Kivipi? Twafika mahali ambapo wakati Biblia inaongea kuhusu vita vyetu, silaha zetu na kadhalika, si vile ambavyo twafikiria. Naam, wacha tuangalie pale, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zetu si za mwili. Naam, niruhusu nikupeleke hapa ndio upate kunielewa vizuri. Umefika mahali umekosana na mme wako kwa ndoa. Nataka nitumie mambo ya familia ndio unapata kunielewa vizuri. Alafu nafika mahali unakasirikia mme wako, unakasirikia mke wako, na wakati mwingine sio yeye. Kivipi? Anafika mahali ni shetani anapiga vita. Wewe ni mchungaji, umekaa na mke wako muda mrefu, mmekuwa mkiishi vizuri, alafu all of a sudden amebadilika, anakuwa kisirani tu. So anapokuwa kisirani, kuna kineno amenena, kuna kitu amefanya, so unakasirika, unatafuta mbinu za kurevenge kwa huyo mke wako, unataka kurevenge kwa mke wako, ili hali yafaa utambue kwamba vita vyetu, silaha zetu si za mwili, si za mwilini. Kwa hivyo unapotambua hivyo, utafika mahali there are times yafaa mmetofautiana ndio na mme wako, mmetofautiana na mke wako, hauhitaji kwenda head on, mpigane, mvurugane, mkishatandikana, so ni wakati unapiga tu magoti, mwambie Mungu, nakushukuru kwa mwenzangu, naomba kwamba Bwana, hali hii tumetofautiana, sijui nifanyeje, nisaidie, maana wewe ndio mwanzilishi wa ndoa. Mungu atakuhekimisha na atafanya, I assure you atakutendea. Lakini makosa wengi watafanya, ndipo sasa tutafika mahali tunajipata kwa vitu ambavyo tumeescalate kitu ambacho ilikuwa ni kitu kidogo tu, imekuwa kitu kikubwa, imekuwa mountain. Ni kwa sababu tumeanza kupigana tukitumia silaha za dunia hii ambazo haikufaa tutumie. Umefika mahali umekasirikia mke wako, umemchapa kofi, umekasirikia mme wako, umemrushia sufuria. Ulipomrushia sufuria na akakasirika, akakuinua juu, akakugonga, akagonga kichwa chini, mtu akaaga dunia. Yaani mmefika mahali umeua mtu, umemvunja mkono, umemng'oa meno, kisa na maana ni kitu ambacho ulichukua vita ambavyo havikuwa ni vya damu na nyama, ukaanza kupigana literally. Kuna wakati ambapo unafika, kuna mtu ulikasirika na mtoto wako, kumbe ni shetani tu amemwingia, alafu kachukua kikiti ukamgonga nayo. Sasa hivi uko na kesi kwamba ulisababisha mauaji, mauaji yenyewe ya mtoto wako, na si kwa kusudia, ni hasira ulikuwa nayo, lakini hauwezi ukamfufua, ashaenda. Umemuumiza, ameenda, unless Mungu akurehemu tu, lakini ameenda. Mwenyewe una regret. Mtoto ambaye ulikuwa unapenda alifanya tu kosa kidogo. Kama mzazi ukitaka kumdiscipline ni hasira ulichukua, badala ya kuangalia. Kuna vitu ambavyo ni vema kuchapa mtoto kiboko, si vibaya na kadhalika, ni vizuri, lakini nataka uangalie hivi, unapofika hapo utazame, ni vema kama mzazi, especially sisi ambao ni walokole, upate kujua, je, hii anafanya tu mwenyewe ama kuna kipepo fulani ndani mwake? Kuna zingine zahitaji maombi tu, kimwombea inaisha, lakini kuna zingine ambazo zahitaji nyaunyo, akule nyaunyo ziishe. Kwa hivyo ni vyema pote pale ulipo, sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, makosa ambayo wengi tumefanya, tumechukua vita, tumepigana vita vya kimwili ambavyo haikufaa, tumetumia nguvu ambazo hazikufaa. Umesikia watu wengi wakifika mahali wanasema, oh, polisi walitumia nguvu kupita kiasi. Naongea kuhusu nguvu sasa. Tumeamua kutumia nguvu kama wazazi, nguvu kama ume, kama wake, lakini haikufaa hivyo. Do you know what? Sometimes ili huyo mume wako abadilike, hahitaji utumie nguvu, hahitaji mgombane. Nakumbuka kuna movie moja Movie moja nilikuwa hiyo nasema ni movie, si Biblia. Ni movie tuliweza kutizama si kitambo sana, ni majuzi tuliweza kutizama kanisani kwetu na wazee ambao tulikuwa na watch siku hiyo, na tukapata kuona kwamba kuna mzee mmoja ambaye alifika mahali walikuwa wanavurugana na mke wake, wanavurugana kweli kweli. Fika mahali hakuna siku mpaka akajua hapa hii ni shetani nileta kwa nyumba. Na ni watu ambao wanaenda kanisani, wanaenda pale kanisani, wanaenda once in, mwana mama alikuwa anaenda kiasi, mzee pia anaenda kiasi, ni wale tu wanaenda, niruhusu niwaite church goers, maana not very committed but wanaenda church. So wakati mmoja akafika mahali akajua hapa kuna turning point, na kweli walikuwa wamefika mahali kila mmoja analala room yake na nini, ni kama kabisa imeisha. To cut the long story short ni kwamba akaenda kwa babake, kijana akaenda kwa babake mzazi akamwambia, "Daddy, mimi hapa nimechoka, so kile ambacho nataka tufanye hii ni kuachana, tunaachana." So hata wakaenda, the lady alikuwa asha apply divorce papers, zikakuja na kadhaa, so wakawa wameanza process ya divorce. Baba akampatia ushauri, akamwambia kijana, "Kijana, nataka unipe siku 40. Siku ya kwanza fanya hivi, fanya hivi, ya pili." Yani in short alikuwa anamuonyesha kwamba mtende tu wema, hata akifanyia maovu usimjibu maovu kwa maovu, mtende wema, muombe. Siku ingine muombee, siku ingine mpelekee zawadi, siku ingine. Na hiyo jamaa akafuata something, yani unapelekea mtu zawadi hata ashukuru. Anafikiria ni mtego uko nayo, anarusha huko, mpelekea maua anatupa huko. Kijana akawa anasikia vibaya, anaambia babake, "Mimi nimechoka." Baba akamwambia, "Silikwambia tu 40 days kisha then sign your barua." To cut the long story short ni kwamba huyo ndugu kile kilifanyika, alifika mahali akajicommit, akafika juu anamwombea, akafeel kujicommit kwa Mungu, na baadaye akaokoka, na baada ya kuokoka akaendelea tena vile babake alimshauri, na mwisho wake mke wake akaona by the way ni kama mume wangu amechange. And you know what, pia mke wake akachange na wakarudi wakatulia. What if vile alikuwa anavurugana na yeye anataka kumchapa, wanataka waachane, then hiyo ndio ingedumu? Kwa hivyo nikujuze kwamba si kila vita vinahitaji ukunje ngumi, ugonge mtu, mng'oe mtu meno ndio aweze kusikia. Vita vingine si vya damu na nyama, ni wakati upigane katika what we call magotology. Piga magoti, muombe Mungu, Mungu atakusaidia. Kuna vita ambavyo utajitokeza, vita vya kiasili, mnaenda kupigana na adui, labda nchi ya Kenya imetoka inapigana na nchi nyingine ambayo inaleta kasheshe, anataka kumaliza nchi yake, hiyo ni tofauti. Lakini kuna vita magoti, napiga magoti ndiposa uweze kupata ushindi. Uking'ang'ana, kuna watu unapigana na mke wako, kumbe ilikuwa uombe tu na mambo yakuwe sawa. Unapigana na watoto wako na mme wako, unapigana na wazazi wako, kumbe ni maombi tu yangebadilisha kila kitu. Kile ambacho nakusihi ni kwamba huenda unapigana vita ambavyo si sawa, na ama unapigana kwa njia ambayo si sawa, ama unatumia silaha ambazo si sawa. Pahala ambapo tumesoma, nikimalizia katika mstari huu, Biblia inasema kwamba silaha zetu, mstari wake wa 4, Wakorintho wa pili sura 10, nasema kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Yaani si za mwili. Kwa hivyo acha kutumia mwili, acha kutumia silaha za mwili, mtazamie Yesu, atakusaidia. Kwa hivyo katika yote, mpendwa msikilizaji, vile wengi tunaharibu muda mwingi ukipigana vita, ukifikiria kwamba una misuli, ukifikiria kwamba una uwezo, una akili, unatumia masomo yako na kadhalika, ukisahau kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, sio vya mwili, bali wacha Mungu akupigania. Hata Mungu mwenyewe amesemaje? Amesema kwamba vita si vyako, bali vita ni vyangu. Mungu mwenyewe ni roho. Kwa hivyo tumwachie tu yeye atupiganie vita hivi na atatupa ushindi. Sijui ni lipi ambalo nakabiliana nalo. Ewe mzee, ewe mama, ewe ndugu, ewe dada, ewe yeyote yule ambaye unanitizama, mwachie Mungu. Pigana kwa magoti, pigana kupitia kwa maombi, na Mungu atakutenda wema. Amesema kwamba atakupigania, atakupa tu ushindi kwa jina la Yesu. Ushaienda mahala ambapo unaona watu wote ni stronger than you, ni watu ambao wana uwezo wa hali ya juu, lakini umefika mahali umepata, umeovercome, umeshinda. Unashindwa vipi? Ni kwa sababu si wewe uliyepigana. Usipige kifua ukaona ni wewe, bali rudisha utukufu kwake Mungu. Kwa hivyo kabidhi tu kwake. Amesema kwamba tumwachie yeye atupiganie. Kwa hivyo vita vyetu si vya damu na nyama. Usipoteze muda mwingi kupigana vitu ambavyo ungemwachia tu Yesu akupiganie. Kwa jina la Yesu, amen. Mi hapa ni VMM, tuende tupatane hapo kesho tukiendelea zaidi na zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mungu Akutende wema. Na nikumbushe tu kwamba ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Ni wakati tuenende katika, ingekuwa kanisani, ingekuwa pale kwenye ibada zetu, tungekupa mkoba wa sadaka, lakini hapa basi mkoba wetu wa sadaka ni nambari yetu ya Mpesa pale. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, kila ambacho Bwana amekuwezesha tuweze kutoa kwa ajili ya kumwabudu Mungu na matoleo yetu, ili ibada hii ikapate kuwa complete. Na mkoba wetu wa sadaka ndio huo 0722 24 39 49, nambari ya simu ambayo unaweza katumia pale kupiga pale moja, kutuma hela zako kusupport ministry hii, ama kutuma tu pale kumwabudu Mungu na matoleo yako, basi ni sawa. Ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Kisha kwamba umetuma sadaka yako, umesupport ministry hii, injili izidi kusonga mbele. Na kama unahitaji la maombi, una swali ama una maoni, nambari ya kutumia pale kama unataka kutuma prayer request yako ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Tuadiane tena wakati ujao, na kisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale, na Bwana akutende wema. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Usipoteze muda wako mwingi ukipigana vita kwa kutumia silaha ambazo hazifai. Use the right silaha kwenye vitu ulivyo navyo, na zaidi vikabidhi kwake Yesu, atakupigania. Amen. God bless you. Tupatane tena next time. Shalom. Amen.